Naam, katika Tangatanga za kwangu, mpendwa msikilizaji, karibu tena zaidi katika sehemu ya Tangatanga za kwangu. Na hii leo kuna masuala kadha wa kadha ambayo ningependa tupate kuangazia pale katika Tangatanga za kwangu hapa. Na nikaenda katika maeneo kadha wa kadha. Na niruhusu nianzie katika eneo la kule inaitwa Kobisorwet, Bomet kule, ambapo inasemekana kwamba mhudumu mmoja wa bodaboda hapa mtaani alimpokea jamaa mmoja aliyesimamisha barabarani ili, yani jamaa amebeba bodaboda, lakini akaamua kwa sababu amebeba bodaboda, akaamua asimamishe bodaboda kwanza arushe mistari. Yani unajua anasema mimi sijaoa, kwa hivyo acha nipate mtu. Kwa hivyo basi akaamua. So sijui huyu anaweza saidiwaje. Anyway, ilifanyika wapi? Kule Bomet. Nikiachana haya ya Bomet, mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo la kule inaitwa Chebunyo, Chepalungu, ambapo kuna mrembo mmoja hapa alisuta mpenziwe kwa kumnunulia sufuria kama zawadi ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Yaani jamaa akaamua tu kabisa na akili yake vizuri, akaona kitu kizuri cha kununulia mpenzi wake siku ya wanawake duniani ni sufuria. Ingekuwa Kakamega ningeelewa. Chepalungu, unanunua sufuria? Yawa, hiyo ndio siku ya wanawake duniani. Haya, wachana na hayo. Nikavuka mpaka eneo la kule Kiritiri Embu, ambapo kuna msichana mmoja hapa kuna kisa kilishuhudiwa eneo hili wakati mwanadada mmoja alipofurushwa kwa gari kwa kukataa kulipa nauli. Na inasemekana kwamba mwanadada huyu alikataa kulipa nauli, si kukataa tu kukataa, lakini alikataa kulipa nauli. Kisa na maana ni kwa sababu dereva wa matatu hiyo alikuwa ni mchumba wake wa zamani, wakakosana. Kwa hivyo bado anasema bado ako na right, yafaa alipiwe nauli. Ai, okay, ni wapi kule Embu. Na baada ya pale nikaenda kule Machakos, nikasema acha nimalizie Machakos nijue mambo vipi kule. Ambapo hapa Machakos kuna jamaa mmoja hapa alipandwa na hasira za mkizi aliponyimwa kibali cha kuoa dem fulani. Alikuwa amechumbiwa msichana fulani anataka kuoa, lakini wazazi wa msichana wakakataa kumpatia ruhusa aoe. Na jamaa akasema, wewe mmemkataza kuoa msichana, ninawalaani. Yaani kijana analaani wazazi. Tangu lini? Yaani anaamua kulaani wazazi kwa sababu amemkazia aweze kuoa msichana ampendaye. Surely? Okay. Sijui kama laana kama hii inaweza ikashika. Sijui. Lakini basi ni katika Tangatanga za kwangu, mpendwa msikilizaji. Zidi kutafakari juu ya hayo ikiwa ni asubuhi njema ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.